Shukran Lilian Mtono. Na sasa tuelekee huko mkoani Tabora ambapo halmashauri ya wilaya Kaliua imefunga bucha za watu binafsi kutokana na kuwa katika hali mbaya ya uchafu na kuhatarisha afya ya walaji. Kutokana na uamuzi huo, halmashauri hiyo imeamua wafanyabiashara wote wenye bucha za nyama kuhamia katika bucha za halmashauri ambazo ni za kisasa na kwamba watakaokaidi watachukuliwa hatua za kisheria. Tuangazie taarifa yake Robert Kakwesi.
Mabucha yasiyozingatia kanuni bora za afya ambayo yalikuwa yakihatarisha afya za walaji.
Na haya ni baadhi ya mabucha ambayo tumeyafunga ili kutekeleza agizo la usafi baada ya kuwapa notisi ya siku 30 waweze kurekebisha mabucha yao, na wameshindwa kuyatengeneza. Najaa inzi pamoja na uchafu mwingine ambao hauwezi kuzuika, ambao ni hatari kwa usalama wa raia. Hivyo tumeamua wote tuwapeleke katika soko kuu ambalo lina mabucha safi yaliyotengenezwa na halmashauri ya wilaya Kaliua. Wito wangu ni kwamba waendelee kutumia mabucha ya kisasa ambayo yamejengwa na halmashauri kuliko kutumia haya mabucha ambayo yanahatarisha afya za wananchi. Atakaye kaidi amri hii atachukuliwa hatua za kisheria pamoja na kunyang'anywa leseni ya biashara ya kuchinja.
Kamwe hakuna asiyependa mazingira mazuri ya kazi.
Awali ni kwamba tulikuwa na mazingira mabovu, bucha zilikuwa hazifanani, lakini kwa sasa ni nzuri, watendaji wenyewe ambao wanahudumia wahudumu wenyewe wako vizuri. Na
Kwa kweli kutokana na tulivyohamisha katika soko la zamani, kuhamisha kwenye soko la wilaya, kiukweli na biashara, kwa ukweli tunafanya biashara vizuri, na sasa hivi tunaingiza ng'ombe mbili na tuna uhakika wa kufanya kazi na kumaliza nyama yote.
Vitu vinapokuwa ovyo, basi tunapata changamoto nyingi kulingana na afya za watu.
Ahueni kwa walaji imepatikana.
Kwani wanyama walikuwa wanafikia wakati wanaweka madawa ambao na lungu katika hali ya kunyunyiza, katika hali ya kufukuza nzi.
Sasa hivi tunanunua nyama kwa kweli, roho zinaridhika, hakuna nzi. Lakini naombeni miundombinu hapa kazi muweze kumalizia ili tuweze kununua nyama kwa afya zaidi.
Kwa kuwaweka wafanyabiashara ya nyama sehemu moja, halmashauri mbali ya kudhibiti mapato pia itakuwa na uwezo wa kudhibiti nyama zinazopelekwa kwenye mabucha hayo. Robert Kakwesi, Star TV, Tabora.